Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hapa tuko sehemu ambayo ndiyo makao makuu ya TAAWANU kwa Kagera na naweza kusema kwa Tanzania. Eneo hili linaitwa Kasambya, na mbali na kuwa makao makuu, lakini lengo kubwa la kuwa na sehemu hii ni kuwekeza, ambapo ni kuwekeza hospitali kubwa ya kisasa au medical center. Na eneo hili kama mnavyoona liko mpakani na Uganda. Kwa hiyo tunatarajia kwamba tukiweka hospitali kubwa ya kisasa iweze kuhudumia watu kutoka Uganda, kutoka Rwanda na Burundi, na watu badala ya kwenda India waje hapa. Mikakati ya uanzishaji wa hospitali hii iko mbioni, inaendelea. Tumeanza muda mrefu baada ya kununua eneo hili na kutayarisha majengo, na sio majengo haya tu, lakini tutaweka majengo ambayo yanakidhi mahitaji ya hospitali kubwa, kwa sababu eneo lote lililotuzunguka ni eneo letu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Leo tarehe 10 mwezi wa 12 tumefika makao makuu ya TAAWANU Islamic Foundation Tanzania, kama anavyoonyesha mwandishi wetu hapa ndio makao makuu na shughuli zote zinafanyika hapa, na plani kubwa ya majengo haya ambayo sehemu ni ofisi, nyingine ni sehemu za nani, tunataka tuweke huduma ya afya, hospitali ambayo tumeshafanya utaratibu kuagiza vifaa vya kisasa ambavyo vinaweza kumfanya mtu asione kama watu wengi hapa wanahudumiwa kutoka huko, wanakwenda Bugando, wanakwenda Muhimbili, wanakwenda KCMC. Sasa tunafikiri tupate huduma kama hizo zilizoko huko, vifaa na wataalamu ambavyo watakuwa vinapatikana hapa. Tumeanza kuagiza vifaa, tumefanya andiko mradi. Kwa hiyo kwa baadaye insha Allah, kama sio mwaka huu unaoanza mwaka kesho, basi kama sio 2024 basi 2025 insha Allah tunaweza kufungua huduma ya afya hapa ya kisasa yenye kutumia vifaa vya kisasa na wataalamu wa kisasa inayoweza kuhudumia East Africa insha Allah. Ni dua zenu tu na tunakwenda vizuri insha Allah kama mnavyoona. Hapa ni kata Kasambya, watu wengine wanajua Bunazi, lakini ni kata Kasambya, wilaya Misenyi, mkoa wa Kagera, ambavyo maarufu sana ukisema Bunazi ni Bunazi, lakini kata ni Kasambya, mpakani mwa Uganda na Tanzania. Ndio maeneo haya, na ndiko kuna ofisi yetu kubwa, na ndiko tunategemea kufanya mradi mkubwa wa hospitali. Hapa tulipo, kutoka hapa tulipo kwenda boda ya Uganda na Tanzania ni kilomita zisizozidi 25, na kutoka hapa kwenda Bukoba mjini ambako ni makao makuu ya mkoa wa Kagera ni kilomita zipatazo 85. Kwa hiyo tunasema ni mpakani kwa sababu hiyo. Hata ingekuwa Bukoba mjini kwenye tungesema mpakani, lakini hapa ni mpakani zaidi kwa sababu tuko mpakani hasa, na unaweza ukashangaa walio wengi wa huku ukiongea Kiganda ni kama umefika, wanaongea Kiganda. Huwezi kutofautisha Uganda wa hapa na Uganda wa Mtukula. Kwa hiyo ni mpakani mwa Uganda na Tanzania. Hapa sasa Kama nilivyosema mwanzo kwamba ni eneo la kutengeneza kituo cha afya kikubwa ambayo ni medical center. Ni kwamba hii ni hatua ya pili. Hatua ya kwanza tutakwenda kuona, tutakuonesha kituo cha afya ambacho kinafanya kazi, madaktari wapo na wagonjwa wapo na huduma zinaendelea. Kwa hiyo hii ni hatua ya pili baada ya kufanya majaribio na tukafanikiwa kwenye majaribio. Hatua ya pili tunakwenda kutoa huduma kubwa ambayo ni ya East Africa, sio kitu kidogo tunakuja kufanya. TAAWANU mbali na kituo cha afya hiki au medical store tunategemea kufungua hapa. Kama nilivyosema, tunayo hospitali ambayo tayari inafanya kazi, lakini plani kubwa hapa, baada ya kutengeneza hiyo hospitali, tutatengeneza na chuo cha kiafya ambacho tunaweza tukazalisha masio, tunaweza kuzalisha madaktari, tunaweza kuzalisha watu kama hao kwa upande wa afya. Kwa hiyo itakuwa ni hospitali lakini na shule, weka chuo, tutaweka na hospitali, huduma zote zitaweza kupatikana maeneo haya. Tunataka kutengeneza hapa watu washawishike kutoka sehemu yoyote East Africa waje hapa kupata huduma aidha ya kusoma au ya kutibiwa.
Kuna kitu kimoja ambacho labda sisi tuna vituo vya M-Pesa, yani financial, nani wanasemaga nini, kama microfinance nani. Vituo viko vingi vingi kwa hapa na kwa hata hapa tunacho Bukoba tunavyo vitatu, Katoro tunavyo. Ni service. Tunatoa ajira kwa watu kama hao. Tunatoa ajira kwenye dispensary zetu, tunatoa ajira kwenye kiwanda utaona, alafu tunatoa ajira kwa kutoa pikipiki, wanaitwa manini, mabodaboda, tunanunulia pikipiki. Tunafungua chuo Tanga cha kusomesha watoto, itabidi tupeleke. Jana tumefunga kisima cha maji pale Pongwe. Kuna vikundi vya kina mama ambavyo tunawawezesha kujiajiri, wengine tunawafungulia miradi ambayo wanachagua wao, wengine wanasema mama ntilie, wengine wanasema sehemu za kuuza nguo. Vingine ambavyo ni vikundi rasmi ni vya kilimo kama ambacho tutakiona hapo Itoma. Wao tunawapa pembejeo, tumewapa eneo ambalo liko ni eneo la TAAWANU, wanalima, wanavuna, kwa sababu Kagera imekuwa ni mkoa ambao pamoja na kwamba unaonekana una neema, una mvua, una rutuba, lakini kwa sababu moja au nyingine wana tatizo la utapiamlo kwa watoto na lishe. Kwa hiyo sisi tulichofanya kuweza kupigana na hilo ni kuhakikisha kwamba wanawake wanalima mazao na mboga ambazo zitaongeza lishe. Kwa hiyo tutaona mboga hizo na tunawapa pembejeo, wenye maeneo tunaongezea, wasio na maeneo tunawapatia. Kama mnavyoona, hili eneo lina mandhari nzuri, lina apartment hapa ziko 8 pamoja na dining, kule nje ziko 2, kwa ujumla ziko 10 na ile kubwa moja 11, na zote zinafanana kwa ndani, zina huduma, zina maji, zina umeme, zina TV, zina furniture, zina vitanda ambayo ndio furniture na viti kama mnavyoona, na zina heater. Nyumba zote zina heating system na inafanya kazi, na maji ndani, miundombinu yote ya ndani inafanya kazi, mafriji manini. Hiki ni chumba kimoja ambacho utaona kina kitanda. Vyote hivi ni mali ya TAAWANU ambayo inahesabika. Huku ni bafu kama unavyoona, ina heating na choo na sink, vyote viko intact na vinafanya kazi. Alafu na kabati ya kuwekea nguo ya ndani na huku na kingine, chumba kingine hiki, makabati hayo, dressing table. Kwa hiyo huko bafuni, hizo zote heating system inafanya kazi, shower, maji, hakuna tatizo lolote katika hizi nyumba. Kama mnavyoona zimejengwa kisasa sana, na mtu unatamani ungeibeba ukaipeleka mjini. Sasa sisi ni watu wa huku, kwa hiyo tunajivunia. Hii ni public toilet ambayo wageni wanaitumia, Lakini kama mnavyoona vyumba vyote viko self contained vyote. Hiki na hiki pia self contained. Kuna bafu, kuna choo, kuna hita. Kwa mtu hawezi kusema aoge maji ya baridi. Kama mnavyojua Kagera ni mji, ni mkoa wenye baridi, tumepata neema. Kwa hiyo inabidi watu wawe na maji ya moto. Kama mnavyoona, hii ni mojawapo ya apartment zote ambazo mnaziona ambazo ziko ndani, ziko 8, dining moja, nje ziko 2, lakini zote zina muundo mmoja, zote zina furniture moja, zote zina huduma zote za ndani na ziko tayari. Hata tukisema tufungue hospitali kwa sasa hivi zimekamilika na zinafanana mlivyoona humu, zote ziko hivyo hivyo na hakuna kilichopungua.
Tunawashukuru TAAWANU kwa kutupatia maji. Mazingira yetu yalikuwa magumu, tulikuwa tuna shida ya maji. Kwa kweli tunashukuru sana. Wakati wa kiangazi tunakuwa na shida ya maji, ila kwa hii idara ya TAAWANU tumepata maji muda wowote, tunachota kuanzia asubuhi hadi jioni. Wananchi tunashukuru sana.
Sisi hapa tunapata maji, tunashukuru tu wanaotusaidia kutuwekea tepu za maji.
Ntusima TAAWANU omukutuweereza amaizi, ntugapata amaizi amasaa gona gona. Kwa kweli ntusima muno omuda gw'omukyanda ntuba twine shida y'amaizi. Kyonka mbonu mwaha kwa kweli ntusima mwaka ogu n'oguhoire ntusima muno tubone shida yona yona y'amaizi.